Wananchi mashinani zimepata kasi mpya kupitia mpango wa Jamii Imara Mashinani unaolenga kuelezea ajenda za Rais William Ruto na kutatua kero zinazowakabili Wakenya nchini kote. Athman Said na taarifa kamili.
Msafara wa viongozi na wadau wa sekta mbalimbali kama vile afya na miundombinu ulipiga kambi katika kaunti ya Makueni, lengo kuu likiwa ni kuziba pengo la mawasiliano kati ya serikali na mwananchi wa kawaida, huku masuala ya maendeleo ya vyuo vya matibabu KMTC na usalama wa barabara wakati wa mvua yakipewa kipaumbele.
2 weeks ago nilikuwa na Wasanga na nikakuwa na Henry na wazee wa hapa, tukaenda kuapproach the CEO KMTC na akatuambia within one year tukimeet the requirements, hii KMTC itakuwa operational.
Kikosi hicho kilisisitiza kuwa miradi mingi ya maendeleo haijawafikia wananchi ipasavyo kutokana na ukosefu wa habari sahihi. Kupitia majadiliano ya ana kwa ana, viongozi hao walieleza kuwa ushirikiano wa karibu utasaidia kuzuia taarifa potofu ambazo zimekuwa zikirudisha nyuma juhudi za serikali katika maeneo mbalimbali nchini.
Hatutaki siasa. It is citizen engagement. It is purely coming to tell the people and to get the pain points from the people directly from the common mwananchi.
We came to really do a spot check on the development projects that Kenya National Highways Authority is doing. And of particular importance to us is the Emali Ukia Road, which was a presidential directive, and we are happy to report that work is currently ongoing and that we are already tarmacking the first 20 kilometers of the road.
Katika ziara hiyo, masuala ya miundombinu yalipewa kipaumbele. Athman Said, Runinga ya TV47.